Ni mlinzi tu katika nyumba.
Lakini mimi ndo nilokuinua katika kampuni yako.
Fungu la Kukosa Part 2. Fungu lilojaa penzi la dhati, penzi la usaliti, penzi lenye vingi vishawishi. Fungu la Kukosa Part 2. Baada ya kudumu kwa muda mrefu katika soko la filamu Tanzania, sasa mwongozaji wako Mussa Banzi akishirikiana na Riyama Ali,
Hapo Maximo anasema ati nyimbo ya Machupa na nyimbo ya Haruna Moshi, wakati nyimbo yangu mimi hapa.
Mohamed Likulo
Mpaka wanaofanya nao biashara wajue kwamba mimi sijui Kiingereza.
wanakuletea Fungu la Kukosa Part 2. Sasa iko madukani, nenda kapate nakala yako.
Nani aweze kukalia kutikavu hali ya kuwa anajua ataanguka? Kama nzi ukwepo kutua juu ya moto, iweje mimi? Thamani yangu ni utu wangu.
Hakuna chenye thamani zaidi ya utu wangu.
Hakuna unachostahili zaidi ya Malipo ya Usaliti. Ni bonge la filamu lilobeba visa, asa na mauaji ya kutisha chini ya mtunzi makini Suleiman Mkangara.
No, Najma, sijakugeuka.
Shut up your mouth.
Mimi
Usipende kuingilia ingilia mambo ya watu bwana, umesikia?
Naamini kama umeweza kumsaliti mumeo kwa ajili yangu, basi hata mimi utanisaliti pale atakapotokea mwingine aliye zaidi yangu.
Sasa iko madukani, pata nakala yako.
The Game of Love Part 3. Baada ya kutingisha anga la filamu kali za Tanzania, wasanii wale wale chini ya mwongozaji Mussa Banzi sasa wanakuja na bonge la filamu The Game of Love Part 3.
Huu ujauzito ni wa kwako.
Sio wangu.
Ni bonge la filamu ya kibongo lilowahi kutingisha katika part 1 na part 2.
Haya ni maisha yangu na sitategemea kupata pesa kwa mabinti kama nyinyi.
Sasa mchezo umefikia tamati.
Na kuacha hapa hapa.
Wale watu wa Jeff, hunitishi wewe, hata kama najiita Jeff.
Fungua mboni za macho yako kodo, ujionee uhondo kamili mwisho wa mchezo. Nani ataondoka na Jeff the Game?
You are free.
The Game of Love Part 3 sasa ipo madukani, nenda kapate nakala yako. The game is over.
Sauti nzito ya kiume ilitamka maneno hayo na kusababisha kope za macho yangu kunyanyuka na kumtazama aliyetamka. Nilikuwa tayari nimefumba macho yangu. Kamba ilikuwa imelibana vizuri koo langu. Ah, maskini mimi. Nilikuwa nasubiri nukta chache nipoteze maisha mara baada ya kusukuma stuli niliyosimamia. Machozi yalianza kunitiririka. Nikafikiria ni nini kilichonipelekea hadi kutaka kujiua. Jioni hiyo nilikuwa nimetolewa hospitali baada ya kulazwa miezi 6. Peter, sikuona sababu ya kwenda nyumbani. Ama kweli maradhi yote ugua, lakini kupenda usiombe. Peter ndo mwanaume aliyesababisha yote haya. Yeye ndo aliyesababisha mimi kulazwa hospitali. Hebu oneni jamani. Miezi 6 yote hiyo nilikuwepo hospitali. Alikuja siku moja tu na kuukata mguu. Leo lazima nijue nini kimemsibu mpaka anisuse hivyo. Au kuna nilichomkosea, aniweke wazi, nipo tayari kuomba msamaha.
Asante sana kaka, ndio shilingi ngapi?
Shilingi 6,000 dada.
He? Mbona pesa nyingi hivyo?
Ndio bei yake dada.
Si bora ningechukua gari.
Bei ndio hiyo hiyo dada, kwa sababu zote zinatumia mafuta.
Okay kaka, naomba nipunguzie, mimi natoka hospitali.
Okay, nipe 5,000 dada.
Mimi na 4,000.
Sasa dada, si bora tu niachie yote.
Hapana kaka, hiyo 1,000 ndio nauli yangu ya kurudia daladala. Asante sana kaka. Peter, kama utakuwa upo nyumbani na huna tatizo lolote la kutokuja kuniona hospitali, roho yangu itaniuma sana. Mungu wangu, huyu shetani amefuata nini nyumbani kwa Peter?
Nikusaidie nini mwanamke?
Unisaidie nini?
Ndiyo.
Sina shida na wewe, na shida na Peter.
Peter akae nyumba hii ameuza.
Acha uongo, nipishe naonana na Peter.
Peter akae humo mwanamke una kichaa nini?
Wewe ndo una kichaa.
Tafadhali huyo mwanamke naomba ondoka.
Siondoki.
Nitakuitia polisi sasa hivi.
Ita, ita polisi.
Aha, unajifanya uogopi eh?
Upo wapi Peter? Kwa nini mwanamke anaendelea kuninyanyasa hivi? Ah, Peter.
Unasemaje binti?
Mungu wangu, sikuamini macho yangu. Peter leo ananiambia unasemaje? Mbele ya au naota. Unasemaje Peter?
Naona leo masikio yako hayasikii vizuri.
Anakuuliza unasemaje?
Ah, sasa taswira ilijengeka vizuri kichwani kwangu. Kumbe Peter kuwa anakuja hospitali kwa sababu ya Viki.
Ni nini ulichosahau kwangu Veronica?
Amna Peter, ila wewe kuna kitu umesahau kwangu.
Kitu gani?
Sio kitu kikubwa Peter. Pete yako.
Okay, ivue tafadhali.
Lakini Peter, kwa nini unanifanyia hivi mpenzi wangu?
Kelele wewe. Mimi siwezi kuwa na mchumba kiwete kama wewe.
Kwanza atakupeleka wapi?
Kumbe umenikataa kwa sababu ya ulemavu wangu. Asante sana Peter. Kama hujafa hujaumbika. Moyo wangu ulikuwa na huzuni kupindukia. Lo, Peter. Sikuamini macho yangu kama amenitenda hivi. Nilijuta ni nini kilinipeleka kwa Peter mbio mbio hivyo mara tu baada ya kutoka hospitali. Hata nyumbani nilikuwa sijaenda. Jamani, mapenzi haya. Ama kweli kupenda ni ugonjwa mbaya.
Maskini mwanangu, umetolewa hospitali?
Nimetolewa mama. Shikamoo.
Marahaba. Mwenzako nimechelewa, nilikuwa nafua, nilikuwa nataka nikuletee chakula cha jioni hospitali.
Asante mama.
Vipi, mbona hivyo?
Hakuna kitu mama.
Kipo, unajaribu kunificha kama yako mwenyewe nakumbua.
Pita mama. Pita.
Pita?
Ndiyo mama.
Amekufuata hospitali?
Hapana mama. Nilienda kwake nilipotoka hospitali.
Ha! Pitia kwake kutoka ulipotoka hospitali? Hujakoma mtoto tu. Leo amekuvunja mguu, kesho atakutoa roho kabisa nakwambia ukapumzike kwa mbinguni nao.
Sio hivyo mama.
Kelele, usinijibishe mimi hivyo. Mtu hakutaki wewe unamng'ang'ania. Amekupa nini wapita? Toto wewe. Tu. Pumbavu kweli kweli wewe.
Peter, nimeamua kujitoa roho ili ujue ni kiasi gani nakupenda. Sikuwa nakupenda kwa sababu ya pesa zako. Rash, nilikuwa nakupenda kwa moyo wangu wote, toka chini ya uvungu wa moyo wangu. Moja, mbili.
Ha, Veronica!
Joel,
Unataka kufanya nini hapo?
nataka kujiua Joel.
Kujiua? Tafadhali, tafadhali Veronica.
Sina muda wa kuishi duniani Joel. Acha nijiue.
Ah, hapana, hapana Veronica, usifanye hivyo.
Sina thamani hapa duniani Joel. Sina.
Veronica, wewe bado una thamani. Nani kakwambia huna thamani?
Sina. Sina. Sina thamani mbele ya Peter.
Peter?
Ndiyo.
Peter ndio nani?
Sina muda wa kueleza Joel. Please, let me say goodbye.
No, Veronica.
Ilikuwa asubuhi tulivu. Asubuhi ambayo sitosahau katika maisha yangu. Ilikuwa ni kawaida yangu kuamka asubuhi na mapema kwenda kuchota maji katika bomba la mtaa tatu ambalo peke yake ndio lilikuwa linatoa maji asubuhi tu katika eneo nilokuwa ninaishi. Nilikuwa nimesimama pembeni nikitafakari kwa nini foleni ilikuwa kubwa kupita kiasi. Ndipo ikatokea tukio lililosababisha nisisahau siku hiyo maishani kwangu. Habari yako kaka?
Ah, nzuri tu dadangu.
Vipi maji unauza?
Ndiyo nauza.
Dumu shilingi ngapi?
Ah, dumu shilingi 300.
He, mbona pesa nyingi hivyo?
Hata hivyo siuzie hapa, nenda kuuzia Mabibo.
Ah. Pole, na akifika Mabibo bei ni hiyo hiyo.
Hapana, kule nauza dumu shilingi 500.
Sijui nitafanyaje. Siwezi kugombania maji pale na pia sina pesa.
Sasa pale ungeenda kuchotea nini?
Ah, pesa kulipa pale ninayo. Pale ndio si shilingi 100.
Okay, leta nikuchotea basi mara moja.
Acha tu usijali.
Hapana, usijivunge dada. Leta nikuchotee.
Aliniangalia usoni. Macho yake yalibeba kitu fulani ambacho kwa wakati ule sikukijua. Nilikuja kukijua baadaye. Tabasamu langu lilibeba ujumbe mzito.
Sikujua ujumbe huo ulimloga kabisa huyu jamaa. Asante sana kakangu.
Usijali.
Ah, nilisahau hata upe lako.
Hapana, nimeshakulipia.
He, asante sana kakaangu.
Asante. Kama hutojali naweza kulijua jina lako?
Bila shaka. Naitwa Veronica, ukiniita Vero nitaitika.
Okay, mimi ningependa kukuita Vero.
Pendekezo lako sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Joel, almaarufu Joel Mkokoteni.
Joel Mikokoteni? Kwa nini unakuita hivyo?
Kutokana na kazi yangu, huwa natembea mchana kutwa nikiuza maji.
Pole.
Kwa nini unanipa pole?
Ah, nakuonea huruma.
Ndo kazi yangu nimeshazoea. Okay, kweli.
Aya jamani Joel. Huo ulikuwa mwanzo wa kujuana mimi na Joel. Mwanzo ulisababisha safari ndefu baina yetu. Jioni hiyo nilikuwa nyumbani nafanya kazi za shule. Ilikuwa weekend. Mama alikuwa ametoka kidogo. Ndipo nikashangaa mtoto anakuja mbio mbio.
Shikamoo Davel.
Marahaba, unasemaje?
Eh?
Unasemaje?
Kuna mtu kanituma yuko pale.
Kakutuma nini?
Eh?
Kakutuma nini?
Eti kaniambia eti nje nikwambie eti unaitwa eti.
Nani mtu huyo?
Eh?
Nani mtu huyo?
Nani yule? Yule anaosukuma nani toroli la maji yule.
Jamani, roho yangu ililipuka. Sijui hata kwa nini. Au kwa vile Joel nilikuwa sijamuona tokea siku ile pale bombani. Kamwambia nakuja.
Eh?
Kamwambia nakuja. Siwafichi jamani, nilikuwa na kielele ile mbaya. Utazani nilikuwa najua naitewa nini. Roho ilianza kwenda mbio sasa baada ya kumuona. Sijui kwa nini. Nilijikaza nikamfuata.
Mambo vipi Veronica?
Safi tu, sijui wewe.
Mimi mzima. Vipi basi sijakuona tokea siku ile?
Ah, mbona nipo?
Uko wapi? Nyumbani? Sijakuona bombani siku mbili hizi.
Ah, unajua mambo ya masomo na nibana, natoka shuleni jioni.
Kumbe unasoma?
Ndiyo.
Kidato cha ngapi?
Cha sita.
Hongera sana. Kumbe wewe msomi eh?
Ah, wapi nalokuwa vyuo vikuu hahitaji.
Okay, tuachane na hayo Veronica. Mimi kuna jambo nimekuitia.
Hapo roho yangu ilienda mbio zaidi. Jambo gani?
Mbona unashtuka? Ni jambo la kawaida tu Veronica.
Sijastuka Joel.
Okay Veronica, labda nikuweke wazi tu bila kuficha. Kwa maana nikiendelea kuficha sitakuwa nautendea haki moyo wangu.
Jamani, alipoanza maneno hayo macho yake akayatoa kwangu, nilishindwa kumtazama usoni.
Veronica, japokuwa hali yangu ya kiuchumi sio nzuri, lakini sioni sababu ya kuugua maradhi ya moyo kwa sababu ya umaskini wangu.
Sikuwa na la kumjibu, nilijikuta mguu wangu kuchora chora chini, sijui nilikuwa nachora picha gani.
Nateseka na vitu vinavyohitaji pesa, hata mapenzi nayo yanitese. Veronica, najua mapenzi yapo juu ya uwezo wangu, lakini hata kama ukiwa maskini wa kutupwa kama mimi, bado una nafasi ya kupenda na kupendwa. Nakupenda sana Veronica. Tafadhali mama, naomba usikie kilio changu. Nakupenda.
Alipofika hapo akaweka nukta, akanikazia macho zaidi. Nilikosa maneno mdomoni ya kumjibu. Joel, mbona?
Veronica, nimeamua nitoe dukuduku langu la moyo.
Nikajitahidi nikafanikiwa kuropoka. Haiwezekani Joel.
Kwa nini haiwezekani Veronica? Unipendi mimi Veronica, eh?
Kwa nini sikupende? Wewe si binadamu kama mimi.
Come on, sina maana hiyo Veronica.
Kumbe una maana gani Joel?
Acha kuwa kama watoto wadogo.
Sijui nimjibu nini Mungu wangu. Sijajiandaa kabisa kuongea maongezi haya.
Okay, usijali Veronica. Kama leo itakuwa ngumu kunipa jibu, basi unipa siku nyingine.
Kama alikuwa katika mawazo yangu, nikakubali haraka haraka. Sawa, nipe muda nifikirie.
Sawa.
Okay, basi mimi naomba niondoke.
Mbona haraka Veronica?
Nina kazi nyingi za nyumbani.
Okay, kesho.
Anafikiri ataniona tena. Labda sio mimi Veronica. Okay, kesho. He, bado yupo tu ananiangalia. Kazi anayo.
Mimi siamini kabisa kama mwanangu Vero ameanza tabia hiyo.
Basi kwa taarifa yako, Vero ni mzoefu wa mambo hayo.
Mzoefu wapi mzee Msisili? Wakati unanifanya mimi simjui Vero.
Mimi nakwambia umjui.
Wakati mtoto anajua hata mwanaume.
Hamjui mwanamume. Na nimekutana ameshikana na mwanamume.
Sasa kama baba umechukua hatua gani?
Hatua si ndio hii nimeichukua?
Ipi? Ipi hiyo?
Si hii ya kukueleza mamake Bichonde?
Kwa nini sio mzazi wako huwezi kumwambia mpaka unieleze mimi?
Sikiza Bichonde. Yule ni mtoto wa kike. Wewe ndio unafaa useme naye.
Shikamoo baba.
Mtoto anakusalimia mzee Msisili usikii au unasema
Sina haja ya salamu yake.
Haya, wewe Vero, yule uko unaongelea nani?
Mimi
Wewe kumbe mimi naongea na upepo hapa au kivuli chako?
sijaongea na mtu.
Acha unafiki mtoto wewe. Babako karudi sasa hivi kazini, anasema kakukuta unaongea na mtu.
Labda baba atakuwa amenifananisha.
Mimi nikufananishe wewe Vero mwanangu mwenyewe? Ndio uzee ama kitu gani?
Nashangaa. Basi kama umeanza tabia yako ya kijinga, acha mara moja tena ukome kabisa. Usilete uchulo hapa. Una wazimu nini wewe? Wakati mtu umefikia kidato cha sita cha mwisho ndio unataka kuharibu mambo yote.
Basi baba na mama, samanini, naomba mnisamehe.
Mama yako amesema kwamba mimi ninakufananisha.
Sasa nimefanya vibaya mume wangu kukuoje?
Mimi nimfananishe mtoto, nina chuki naye gani?
Ehe, umeanza hivyo. Tangu ile shirika la reli bila usicho na Wahindi, basi hapa ndani tabu tupu.
Una maana gani Bichonde?
Sizo hasira zako za kazini za kufukuzwa kazi unatuletea sisi nyumbani hapa?
Nani kakwambia mimi nikipunguza kazi nachukiwa? Wakati mimi nafurahi nilipo marupurupu yangu niongeze mke mwingine.
Oi! Kaongeze hata leo, lakini ukumbuke ukiongeza mkoa pili tu mimi unipe talaka yangu nirudi kwetu.
Mimi najua kuoa, siji kuacha.
Basi kwangu utajua rafiki yangu, nakwambia utaniacha tu.
Kazi ni moto, nyumba ni moto.
Si unataka mwenyewe? Hivyo unaenda kuniambia mimi hayo? Ehe, sasa unaenda wapi?
Naenda nyuma kucheza bao.
Haya.
Veronica, mimi sijawahi kufanya mapenzi tokea kuzaliwa, ingawa wanaume wengi washanifuata na kusema wananipenda. Hivi mapenzi ni kitu gani? Hivi nakuwaje mpaka mtu unapenda? Joel, hivi ni kweli unanipenda?
Nateseka na vitu vinavyohitaji pesa. Hata mapenzi nayo yanitese. Veronica, najua mapenzi yapo juu ya uwezo wangu. Lakini hata kama ukiwa maskini wa kutupwa kama mimi, bado una nafasi ya kupenda na kupendwa. Nakupenda sana Veronica. Tafadhali mama.
Ni kweli Joel unanipenda? Nitajuaje? Ama kweli moyo ni ficho la siri. Waswahili wanasema mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Nimpende kweli Joel au nimtolee nje? Mapenzi sio kuamua, yanakuja bila kujua. Mbona silali? Au ndio? Sio sikuwa nimempenda Joel, yule Joel mikokoteni, basi nitakuwa nimelogwa. Labda maneno yake. Inawezekana maneno yake yameniloga.
Okay Veronica, labda nikuweke wazi tu bila kuficha. Kwa maana nikiendelea kuficha sitakuwa na utendea haki moyo wangu.
Maneno yako mazuri Joel, Lakini sioni sababu ya kukupenda. Nitabaki na msimamo wangu daima.
Unajua siamini Vero.
Sasa waamini nini Grace?
Umri huo mjuu mwanamme siamini.
Huo ndo ukweli. Unajua malezi niliolewa mimi ndio yalosababisha hali hiyo.
Malezi gani unaelewa Vero? Karne hii ya 21, msichana kidato cha 6, Vero unanishangaza.
Usinishangae Grace. Nipo shauri. Joel ndio hivyo amenitongoza.
Kamjibu nini?
Nilimwambia nipe muda nifikirie.
Sasa wakati umefika Vero, wewe kwenda na wakati.
Kwenda na wakati una maana gani Grace?
Yeah, si wewe kuwa na mwanamume atabaki hivyo mpaka lini?
Lakini si ndio vizuri? Nitakuwa nimeutunza usichana wangu na pia nitakuwa nimeleta heshima kwa wazazi wangu siku ya harusi.
Hayo mambo ya kizamani Vero. Mambo hayo sasa yamepitwa na wakati. Twende Vero, gari lile jeupe.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Bichonde, sema na mtoto huyo. Sema na mtoto huyo Bichonde.
We bubu, we huna mdomo.
Oho, hapo sasa ndio tunaposhindwana.
Unashindwa na nini? Wakati mimi nakwambia ukweli, mtoto wetu wote, mtoto yeye mmoja kama dawa.
Ndio maana mimi sitaki apotee mtoto.
Pote njia gani? Mwanaume wangu mkulanga. Eh? Mtoto yuko form 6, wewe una wasiwasi gani?
Ha, shauri yako.
Shauri yako, shauri yetu. Kazi yako hiyo kuchungulia njiani. Mtoto kasema na nani? Kasema na nani? Huna kazi mzee Msisili? Mzee mzima? Ha?
Veronica mimi. Inawezekana nimechelewa sana kuingia katika mapenzi. Kwani nina miaka mingapi sasa? 20, 23, 4. Hivi umri gani hasa msichana anatakiwa aanze kujiingiza katika mapenzi?
Umri huo Vero mjuu mwanamme siamini. Malezi gani uliolewa Vero? Karne hii ya 21, msichana kidato cha 6, Vero unanishangaza. Sasa wakati umefika Vero, wa wewe kwenda na wakati. Yeah, si wewe kuna mwanamme, utabaki hivyo mpaka lini?
Nitakuwa kweli nimechelewa, lazima sasa na mimi nijiingize kwenye mambo haya ya mapenzi. Nimechoka kuchekwa ujinga mimi Veronica. Mungu wangu, siamini Joel amefuata nini mpaka huku nyumbani. Mambo vipi?
Safi tu Veronica.
Umefuata nini nyumbani? Hujui kuwa ni hatari?
Najua hilo Veronica, ila kiu ya kutaka kujua jibu langu ndio nisukuma kuja hapa.
Lakini sijua mimi hapa nakaa na baba na mama.
Sawa, tafuta sehemu nyingine tuongee vizuri.
Wapi sasa?
Popote pale, lakini iwe mbali kidogo na hapa maeneo.
Ngoja basi nikabadilishe nguo.
Sawa.
Mungu wangu, huwezi kuamini huyu Joel jamani. Sijui ana nini. Nilikuwa na kielele ile mbaya. Sijui ananipeleka wapi.
Ndio mtaa unaoishi Veronica.
Mtaa wenu umetulia.
Ah, sio sana.
Sio sana uswahilini kwetu, vituko kila siku.
Hata hapo kuna vituko Veronica.
Unakaa nyumba gani hapa?
Ile pale.
Unalipa kodi shilingi ngapi?
Ah, nalipa 12,000 kwa mwezi.
Unalipa bei nafuu.
Hata hivyo ni vyumba vya uani. Vyumba vya nyumba kubwa ni shilingi 15,000 mpaka 20,000 kwa mwezi.
Mjini vyumba bei ghali sana. Bora kina mzee Msisi alivyojenga lile banda letu.
Ah, Veronica, ile ya kwenu sio banda, ile ni nyumba.
Lile banda tu Joel.
Okay, karibu ndani basi.
Mwenzangu, hapo roho ilinipasuka. Kwa nini anataka nikaribie ndani? Siku nyingine Joel.
Ah, Veronica, kwa nini jambo inawezekana leo lingoje siku nyingine?
Hapo nilikwama. Haraka haraka nikatafuta cha kumjibu. Leo nimeishia hapa Joel, siku nyingine nitaingia ndani.
Haiwezekani Veronica, uondoke bila kuingia chumbani kwangu leo.
Jamaa king'ang'anizi huyu, hapa nipata shaka zaidi. Tazama akanishika mkono kuonesha msisitizo.
Twende basi Veronica mpenzi.
Ngoma za masikio yangu zilizibuka ghafla. Jamani, nilikuwa sijaitwa mpenzi tokea kuzaliwa. Nilihisi raha isiyomithilika.
Twende basi Veronica.
Hapo sasa aliniloga kabisa, nikawa tayari kuingia ndani. Lakini Joel, nikajifanya kukataa.
Twende basi.
Basi niache nitembee mwenyewe. Neno mpenzi liliharibu kichwa changu Joel aliponiita. Jamani, mapenzi haya.
Karibu Veronica.
Asante. Kilikuwa chumba kilichotimia kwa mtoto wa kiume. Jamani, kumbe Joel ana akili.
Vipi, mbona unawaza? Karibu ukae.
Nikae wapi?
Kwenye kitanda, bado sijanunua makochi Veronica.
Naogopa.
Unaogopa nini?
Mama aliniambia ni makosa kukalia kitanda cha mwanaume.
Ah, hizo ni imani za zamani Veronica. Wewe kaa tu.
Kwa kifupi hata mimi nilitamani kukalia kitanda cha Joel. Sijui kwa nini lakini. Okay. Joel, unatafuta nini?
Chupa, watumia kinywaji gani?
Ah, hapana, acha tu.
Ah, haiwezekani Vero. Yaani uje kwangu uondoke hivi hivi bila kutumia kinywaji chochote.
Okay, nitakunywa soda.
Soda gani?
Yote ile utakayoipenda wewe. Amejitahidi ingawa anafanya kazi ya kipato kidogo. Lazima niwe makini asije akanipata siku ya kwanza.
Pole kwa kubaki peke yako.
Asante. Nilikuwa naogopa.
Unaogopa nini?
Si mwenye nyumba asije akafikia akanifurumusha.
Nani wewe?
Si mwanamke wako kabla hujakutana na mimi.
Karibu soda.
Asante.
Veronica, naomba uelewe kwamba kabla yako wewe sijawahi kuona mwanamke mwingine yeyote yule.
Acha uongo Joel.
Naomba uniamini, wewe ndio chaguo langu Veronica.
Jamani, nilihisi raha ya ajabu. Sijawahi kukumbatiwa hivyo na mwanaume.
Nakupenda sana Veronica. Naomba uniahidi uko tayari kuoana na mimi?
Nilishindwa nimjibu nini. Joel.
Veronica, naomba uniahidi uko tayari kuoana na mimi?
Nipo tayari Joel. Nilijikuta nikiropoka bila kujua. Jamani, mapenzi. Ona alivyofurahi. Mwenzangu, akili na fahamu zangu zikarudi ghafla. Unataka kufanya nini Joel?
Ah, Veronica, nina kiu kikali cha penzi lako. Tafadhali naomba unipe nafasi.
Haiwezekani Joel. Naomba niruhusu niondoke.
Nimekuuzi Veronica.
Joel, naomba niruhusu niondoke. Tutaongea siku nyingine.
Malizia soda basi.
Nimetosheka.
Veronica, naomba unisamehe.
Nimekusamehe. Ukweli ni kwamba jamani, niliogopa kushiriki kitendo siku ya kwanza.
Okay.
Twende nikusindikize basi.
Jamani, mtoto ameshajua wanaume. Kumbe babake amesema kweli. No, mwache tarudi nyumbani.
Tusimame hapa mpenzi.
Sawa, lakini mimi ningependa kukuaga pia nikiona unaingia ndani.
Ah, si unajua baba au mama wanaweza kutuona.
Naomba unisamehe kwa kitendo nilichokufanyia.
Ah, Joel mpenzi, yale ameshapita.
Asante.
Okay, basi mimi naomba niondoke.
Okay.
Okay, bye.
Bye. Ah, Veronica.
Unasemaje Joel?
Hatujaagana bado.
Tuagane mara ngapi? Si tumeshaagana.
Hapana, hatujaagana bado. Mimi ningependa uniage kwa kunibusu.
Joel, hapa mbele za watu?
Ndiyo, kwa unamuogopa nani? Au una mwanaume hapa mtaani?
Hapana, sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Sasa.
Okay, usijali.
Asante.
Okay, bye.
Bye.
Ha, mama, za saizi. Mama, za saizi.
Haya.
Ubaya yake nini?
Wewe unafanya mazuri?
Yapi hayo mama?
Yapi hayo mama? Hivi mtoto una akili kweli wewe?
Kwa nini mama unaniambia hivyo?
Haya, hizi nguo mbichi ulimwachia nani azifue?
Sijamwachia mtu mama, niliamua tu niziache nitazifua nikirudi.
Nitazifua nikirudi. Na ulienda wapi hasa ukaacha kazi yako ulishaanza kuifanya?
Nilienda kwa Grace mama.
Muongo mkubwa mtoto wewe. Hivi wewe unafanya mimi mtoto mwenzio eh? Na yule mko mnatembea mnashikana barabarani ndo Grace. Nijibu na kuuliza wewe ndo Grace? Kwa taarifa yako nimewaona mnatembea barabarani mnashikana kama wanasesere barabara nzima.
Lakini mama, yule ni rafiki yangu.
Kelele, mtoto mbaya sana wewe. Unataka kunitia aibu mimi kwa baba yako tu?
Mama, yule ni Joel, ni rafiki tu.
Tangu lini kuna urafiki mwanamume na mwanamke? Au ndio mambo yenu ya kizungu?
Mama,
Shut up. Funga domo lako. Ukome kabisa mwanzo wako na mwisho leo. Nisikuone naye tena yule Joel. Umenisikia nakuuliza Vero? Umenisikia?
nimekusikia mama.
Kwamba unielewe eh?
Vipi mtoto mamake tena? Hekima. Kuna nini?
Mama ameniona na rafiki yangu wa kiume.
Bichonde. Unaona? Nilikwambia sema na mwanao. Ukadharau maneno yangu. Leo umeona mwenyewe kwa macho yako eh? Nimekuwa kibarua mimi. Ah! Mwanangu Veronica ameshaanza tabia mbaya. Veronica. Veronica.
Joel, bado sijajua nataka kumsurprise kitu gani.
Usijali Veronica mpenzi, utakijua muda si mrefu.
Kwa nini sijue sasa?
Okay, subiri.
Joel, kwa wapi?
Subiri. Okay. Move. Move. Okay. Are you okay?
Yeah.
2 3.
Wow. Keki. Ya nani Joel?
Ya kwako.
Ya kwangu?
Ndiyo. Kwani leo umesahau tarehe ngapi?
Tarehe 12 mwezi wa 3.
Sawa kabisa. Leo ni siku yako ya kuzaliwa.
Oh. Joel, asante sana kwa kunijali na kunipenda.
Usijali.
Asante sana, asante sana Joel. Ulijuaje siku yangu ya kuzaliwa?
Ah, Vero. Kujua siku ya mtu ninayempenda ni kitu kidogo sana.
Sio kitu kidogo Joel. Hatujakaa hata siku moja tukaangalia siku zetu za kuzaliwa.
Okay, nilimuuliza rafiki yako Grace.
Oh, Joel. Asante sana kwa kunijali na kunipenda.
Asante eh?
Asante sana.
Ah, kuna kitu kingine kizuri nimekuandalia.
Kitu gani hicho?
Acha papala mrembo.
Mimi nimekubali Joel.
Asante sana.
Ila naomba tuwe makini katika mapenzi yetu. Mimi bado mwanafunzi.
Najua hilo Veronica. Mimi lengo langu si kukuchezea na kukuacha.
Kumbe lengo lako ni lipi?
Lengo langu ni kukuchukua jumla toka kwa mzee Msisili.
Muongo Joel.
Siwezi kukudanganya Veronica. Umekuja na nguo za kuogelea?
Aka.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Vero. Happy birthday to you. Wow. Mbona unalia Vero?
Joel, nalia kwa furaha. Kumbe unanipenda.
Sana, sana Veronica.
Asante sana Joel. Hayo maneno umeyapata wapi?
Nirekodi siku ile ile kwa redio yangu ndogo.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Ah, Veronica. Huwa nikisikia sauti yako ikilindima kwenye ngoma ya masikio yangu, napata faraja sana.
Faraja?
Ndiyo. Nakupenda sana Vero.
Hata mimi nakupenda sana Joel. Vipi Joel?
Ah, kuna zawadi nyingine nzuri nimekuandalia.
Zawadi gani?
Acha papala mrembo. Hii utaenda nyumbani kuifungua.
Nini?
Si nimekuambia utaenda kuifungulia nyumbani? Na hii hapa inabidi tuifungulie hapa hapa na tunywe.
Pombe? Mi sinywi pombe.
Sio pombe, whisky.
Whisky?
Ndiyo.
Haileweshi?
Unaogopa kulewa siku kama ya leo?
Nilishe kwanza keki.
Okay. Ah. Wow! Sasa Veronica, ni wakati wa kinywaji. Cheers. Ah.
Usijali mpenzi, itakuwa tamu muda si mrefu. Kunywa tena.
Ama kweli majuto ni mjukuu. Nimelala kwa Joel mpaka asubuhi. Mungu wangu, nitamweleza nini mama? Nitamweleza nini Bichonde? Raha nimezipata. Joel, mwanaume wa kwanza niliyemtunuku kukata utepe wa mapenzi. Amefanya kazi yake vizuri hadi nimenogewa mpaka asubuhi. Bora ningerudi usiku, ningejua cha kujitetea. Roho, najuta.
Veronica, bado unalia tu?
Joel, nitafanyaje? Nitafanyaje Joel? Nitamuuliza mama nimelala wapi?
Naomba muda wa kufikiria.
Sawa. Yote hayo umeyataka wewe Joel.
Kwa nini?
Usingenipa ile pombe, usingepitiza mpaka sasa hivi asubuhi.
Naomba unisamehe Veronica.
Samahani itasaidia nini Joel? Nipe mawazo.
Okay Veronica, nimepata wazo.
Wazo gani?
Inabidi ukitoka hapa upitie kwa rafiki yako Grace, umwambie kila kitu.
Sawa Joel. Asante sana kwa wazo lako.
Usijali. Jiandae basi uende kaoge.
Sawa. Nilipokuwa nainuka, nilihisi maumivu makali chini ya kiuno. Jamani. Lakini nijikaza hivyo hivyo Joel asijue. Eti niliona aibu. Nilitembea kwa shida jamani. Katikati ya mapaja kulikuwa kuna fukuta kama kuna mtu kanichana na viwembe. Sasa nilihisi naanza kumchukia Joel. Shikamoo mama.
Marahaba. Haya, ulilala wapi mwenzetu bila kutoa taarifa yote?
Nililala kwa Grace mama. Kulikuwa na sherehe siku yake ya kuzaliwa.
Siku yake kuzaliwa ndio ulale huko huko?
Ndiyo mama.
Wevelo,
Abe mama.
mbona unatembea upande upande hivyo kama ngadu? Umepata matatizo gani?
Nilishindwa nimjibu kitu gani. Haraka haraka nikafikiria. Uchovu mama.
Uchovu ndio utembea hivyo kama ngadu? Ndio uchovu watu wanavyotembea hivyo. Ehe. Na huo mzigo na box ile umebeba nini?
Jamani, hapo sasa alikuwa amenipata. Mfuko ulikuwa na zawadi zote alizonipa Joel. Kwa kweli nilibaki nimeduaa.
Nakuuliza umebeba nini?
Zawadi za Grace mama katika sherehe.
Sasa zawadi za Grace katika sherehe ndio uje nazo wewe huku nyumbani? Huku nyumbani kwao hawana nafasi ya kuweka mpaka uje nazo wewe. Hebu tuzione zawadi za Grace. Happy birthday Veronica. Sherehe ilikuwa ya kwako, unasingizia ya Grace. Eh? Shika uchafu wako. Sasa unakatalia nini Veronica? Eh?
Mungu wangu, afadhali ile kadi ilikuwa na maneno ya Kiingereza. Jamani, sikujua Joel kumbe ile zawadi aliponikatalia nisiifungue, kumbe ni nguo, kadi na perfume.
Na hizi nguo hakuhonga huyo mpumbavu mwenzio eh? Si ndio? Na hii perfume. Haya, chukua uchafu wako. Veronica, unakunywa pombe?
Sinywi pombe mama.
Sasa kama hunywi pombe, mzinga mzima huu wa pombe kali kakuhonga ili ufanye nini?
Jamani, ukweli ni kwamba alinipa hiyo chupa ili iwe kumbukumbu yangu. Pia Joel aliniambia eti kama usingizi umenipaa ninywe kidogo nitaupata na kulala.
Veronica mwanangu, sasa umeharibika. Unakunywa pombe? Veronica, unakunywa pombe mtoto mdogo hivi? Haya, chukua uchafu wako. Hey. Na lazima nitamwambia baba yako, utapambana naye mwenyewe. Veronica,
Be mama.
heshima yangu yote imekwisha. Hebu angalia chini.
Lo, Mungu wangu, mama amegundua kuwa. Jamani Joel, jamani.
Umefanya nini Veronica mwanangu? Huyo Joeli amekudanganya nini wewe Veronica? Mtoto mdogo umedanganyika kitu gani Veronica mwanangu? Umefanya nini sasa? Sifa yako yote huna sifa tena msichana. Umepata kitu gani kwa huyo Joeli? Joeli kakudanganya nini? La! Puh!
Nimeshapoteza usichana wangu mimi Veronica. Najuta sijui kwa nini nimedanganyika vile. Joel, Joel, sasa nakuchukia. Wanaume kumbe sio watu wazuri. Mama, sijui atamueleza baba. Mzee Msisili ataniua akisikia habari hizi. Nifanya nini mi Veronica? Ama kweli majuto ni mjukuu.
Sasa unalia nini mwanangu Veronica? Maji yakimwagika hayazoreki. Ni kama chungu cha kupikia umeshakivunja. Unataka kukiunga upya, okota vigae katupa jalalani.
Lakini mama,
Hakuna cha lakini Veronica, umeniuzi sana.
sasa mnataka mimi nifanye nini?
Ufanye nini wakati umefanya makosa makubwa sana Veronica mwanangu?
Makosa nimeyafanya mama, lakini naomba unisamehe.
Puh! Uchulo, uchulo kabisa Veronica. Umri wako bado mdogo sana mwanangu wewe.
Mama, naomba usimwambie baba mzee Msisili juu ya swala hili. Iwe siri yako wewe na mimi.
Na ukipata ujauzito nitamficha bwana.
Mama, siwezi kupata ujauzito. Siku moja tu nipate ujauzito.
Nani kakwambia ujauzito mpaka utende tendo mara 10?
Sikulijua hilo. Lo, nikipata ujauzito na shule je itakuwaje? Si nitafukuzwa?
Vero, tazama nyuma yangu.
Mungu wangu. Joel amejali kama leo tunapita njia hii.
Sijui, labda akatufuatilia muda mrefu tokea shule.
Mambo vipi?
Safi tu.
Samahani Veronica, kuna jambo nataka tuongee mimi na wewe.
Kuhusu nini Joel?
Juu ya uhusiano wetu.
Tafadhali Joel, naomba uniache na maisha yangu.
Bado sijakuelewa Veronica.
Namaanisha uhusiano wetu umekwisha.
Umeisha? Kwa nini?
Basi tu.
Haiwezekani Veronica, haiwezekani. Au kuna kitu kibaya nimekutendea?
Nisikilize Joel, hakuna chochote kibao cha nitendea, ila nimeamua uhusiano wetu uishe.
Grace, naomba nisaidie.
Mimi nikusaidie nini Joel? Veronica ndo shaamua kuvunja uhusiano.
Lakini kwa nini? Eh? Kwa nini napotee ghafla kama kipepeo tu juu ya ua na kuruka ghafla?
Huo ni uamuzi wa mtu Joel. Wala hakuna sababu. Yeye ndio aliamua kuwa na wewe na sasa kaamua kuvunja uhusiano. Basi.
Asante. Asante sana Veronica.
Asante na wewe. Kwa heri Joel. Ha. Joel.
Joeli,
Ndiyo, tazama kule.
sasa utafanyaje?
Sina kufanya, tabidi niongee naye tu.
Okay.
Habari zenu?
Safi tu.
Poleni na kazi za masomo.
Tumisha poa.
Grace, unaweza kutupisha mara moja?
Hawezi kutupisha. Hivi Joel, unanitafuta nini hasa?
Vero, nakupenda. Siwezi nikakuacha kirahisi kama unavyofikiria. Katu siwezi.
Mimi nipo ndani kidogo Vero.
Unaenda wapi Grace?
Nakuja Vero.
Joel, kwani unataka kuniharibia maisha yangu lakini?
Veronica, naharibu maisha ya mtu ambaye nampenda. Kwa nitakuwa na akili sawa sawa?
Okay, una shida gani?
Vizuri Veronica. Nataka kujua kwa nini umevunja uhusiano wetu.
Sijui nimjibu kitu gani. Niliamua kumueleza ukweli. Mama amegundua kuwa wewe ndio ulinipotezea usichana wangu.
Ehe, akasemaje?
Akanionya niwe mbali na wewe, kwani mapenzi yanaweza kuniharibia ndoto zangu zote.
Ndoto zako? Ndoto zipi tena?
Si kama hivi, nimepania kusoma mpaka chuo kikuu. Sasa kunipa huo ujauzito, unafikiri masomo yatasomeka tena?
Veronica, kama mama amegundua uhusiano wetu, ni vizuri. Mimi lengo langu ni kukuoa na sio kuchezea Vero. Huna sababu ya kuvunja uhusiano wetu Vero. Kwani wewe katika maisha yako hutakuwa na mwanaume wa kukuoa?
Nitaolewa.
Sasa nataka mwanaume wa kukuoa niwe mimi Vero.
Kufika hapo akanisogelea zaidi na kunitolea macho yake. Taratibu nilipoteza uwezo wangu wa maamuzi, nikawa tayari kutaka kubusiana naye.
Uchulo, uchulo kabisa Veronica. Umri wako bado mdogo sana mwanangu wewe.
Toka Joel!
Veronica.
Toka! Naomba utoke Joel, sitaki kuona mbele ya macho yangu.
Kwani vipi Vero?
Mwambie atoke. Naomba utoke Joel, sitaki kuona mbele ya macho yangu. Shetani mkubwa wewe.
Bora Joel utoke uende zako. Si uende?
Toka!
Asante. Asante sana Vero. Lakini kaa ujue kwamba nakupenda, sitokuacha.
Kwani vipi tena Vero?
Nimechanganyikiwa Grace. Alitaka kunishawishi tena. Kiasi nilianza kumsahau Joel polepole. Siku nilikuwa naelekea dukani. Kiduka cha mangi kilichopo hapa mtaani kwetu ndipo lilipotokea tukio la kunishangaza kidogo.